Yes, bana, kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi, klabu ya soka ya Simba ikialikwa huko nchini Sudan dhidi ya Al Mereikh. Taarifa zinaeleza kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wote wamefanikiwa kupita katika vipimo vya COVID-19, yani virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa nyakati tofauti katika mashindano ya kimataifa kama ligi ya mabingwa Afrika na mengineyo, kunakuwa na madai ya figisu inapofika kwenye masuala ya vipimo vya COVID-19. Kikosi cha Simba kilifanya vipimo hivyo siku ya jana, yani Februari 4 majira ya asubuhi katika kambi yao iliyopo hoteli ya nyota 5 inayoitwa Al Salam huko Khartoum nchini Sudan. Majibu ya vipimo hayo yametoka na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wote waliokuwa katika msafara, majibu yao yametoka safi na hakuna yoyote kati yao ambaye ameonekana kuwa na dalili ama ugonjwa huo wa COVID-19. Kuwa safi kwa majibu hayo, kazi sasa inabaki kwa kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa kuchagua wachezaji ambao anawataka kuwatumia katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba walivyoenda kucheza ugenini dhidi ya AS Vita kukutwa na maambukizi ya corona, hakuna mchezaji yoyote ambaye alikutwa na maambukizi hayo. So far kikosi sasa kinaonekana kukamilika na pengine klabu ya soka ya Al Mereikh itakutana na Simba ambayo inaonekana kuwa kamili katika idara zote. Ukiacha mchezo wa kwanza ambao AS Vita walicheza na Simba huko ugenini nchini Kongo, kulikuwa na doubt na injury pengine ya baadhi ya wachezaji, wengine wakiacha kabisa Dar, kina John Raphael Bocco walikuwa na injury wakiachwa jijini Dar es Salaam, lakini pia wengine walikuwa hawana match fitness, kina Erasto Nyoni, kina Jonas Mkude na wengine waliachwa kwenye kikosi kabisa kile ambacho kiliweza kuumana na AS Vita Club. Sambamba mchezo pia uliofuata dhidi ya Al Ahly, bado kina nahodha John Raphael Bocco hawakuwa na match fitness, walikuwa hawajarejea kwenye utimamu wa 100% katika mwili yao, lakini pia kina Jonas Mkude na nyota wengineo bado walikuwa hawajarejea kwenye kikosi. Sasa mechi hii na Al Mereikh inaonekana klabu ya soka ya Simba wachezaji wake asilimia kubwa wale wa kikosi cha kwanza na wale regular ambao wamekuwa wakicheza katika kikosi kwamba wako sawasawa, na pengine mwalimu Didi Gomes da Rosa atapata fursa ya kuwatumia nyota wake. Ukizungumzia eneo la kiungo, eneo ambalo nyota wengi ambao wamekuwa wakicheza hivi karibuni wamekuwa wakideliver kile ambacho mwalimu anakitaka, lakini ndoto ya wanasimba wengi ni kuona Tadeo Lwanga akitengeneza partnership na Jonas Gerard Mkude, na Tadeo pamoja na Mkude hawajakutana kwenye mechi za hivi karibuni kutokana na mambo mbalimbali. Kuja kwa Tadeo Lwanga katika kikosi cha Simba kwenye dirisha dogo kulimkuta Jonas Gerard Mkude akiwa amesimamishwa kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu. Tadeo akaja, naye alikuwa na injury, akapona, akapik kwenye kikosi na akaonekana sasa hivi kuwa kwenye uwezo mzuri na anaisaidia sana Simba katika eneo ambalo anaweza kulicheza. Mkude naye akarejea, amerejea kikosini naye ameanza mazoezi, anatafuta match fitness. Tumemwona akicheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya klabu ya soka ya African Lyon na akaweza kudeliver vizuri katika mchezo ule na akionekana kuongeza ile fitness yake, lakini pia uwezo wake wa kucheza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far ikawa ni taarifa nzuri kwa Mkude, lakini pia taarifa nzuri kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa kwamba kuelekea katika michezo inayokuja basi anaweza akawatumia Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Gerard Mkude katika kikosi cha Simba kwenye eneo la midfield ambalo limekuwa likitawaliwa hivi karibuni na Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin ama Erasto Edward Nyoni, kadiri ambavyo wanaweza kupata nafasi ya kucheza katika michezo ambayo wanakuwa wanapepetana nayo. Kwa hiyo so far mwalimu anapata options sasa nyingi. Ukiona kupona kwa Mkude, kurejea kwa Mkude I mean, kwenye ile fitness yake kunampa mwalimu plenty of options, yani uchaguzi ambao unakuwa una upana zaidi, una mapana zaidi. Kwa hiyo anaweza akamchezesha Tadeo Lwanga na Erasto Nyoni kwa sababu Nyoni naye tayari amekwisha kurejea na ana fitness nzuri katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo anaweza akamchezesha Tadeo na Nyoni, anaweza akamchezesha Tadeo na Mkude, anaweza akamchezesha Tadeo na Mzamiru ambaye anaonekana pia yuko fit na hivi karibuni amekuwa akipata nafasi sana kutokana na aina ya uchezaji ambayo amekuwa akideliver katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo plenty of choice Inampa mwalimu nafasi sasa ya kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kukisuka kikosi ambacho kinaelekea kucheza dhidi ya Al Mereikh ya huko nchini Sudan. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa uwepo wa nyota hawa ambao wanampa nafasi zaidi ya moja katika maeneo ambayo wanaweza kucheza. Lakini pia ukisogea mbele katika eneo la ushambuliaji, amekuwa pia na fursa ya kuwa na viungo washambuliaji wengi ambao wanaweza kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka, lakini pia ambao wanaweza kucheza kama washambuliaji wa pili ama nyuma ya mshambuliaji, na kule mbele anaweza akamsimamisha striker mmoja na kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kutafuta matokeo. So far kwenye mechi za hivi karibuni, mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo Simba amecheza, amemtumia sana Chris Kopa Mugalu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira anapokuwa kama standalone striker, yani mchezaji striker ambaye amesimama kule mbele mwenyewe, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo ambalo anaweza kulicheza. Kwa hiyo anaweza pia akamtumia Chris Mugalu, anaweza akamtumia John Bocco kama ataona inafaa, lakini pia anaweza akamtumia Meddie Kagere kwa sababu washambuliaji wote watatu tayari wamekwisha kusafiri na timu na wako huko nchini Sudan na wanaonesha maendeleo mazuri. Na so far pia taarifa hizi za wachezaji wote kutokutwa na COVID-19 ni taarifa nzuri kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa kwa sababu ana fursa sasa ya kuweza kuamua ni nani amtumie katika mchezo huo wa Al Hilal Al Mereikh ya pale nchini Sudan. So far pia kwenye taarifa ambayo ameitoa afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameeleza ile tempa na jinsi ambavyo Al Mereikh wanaochukulia mchezo huo wa ligi ya mabingwa ambao utapigwa kesho majira ya saa 9 kwa saa za huko nchini Sudan, lakini hapa nchini Tanzania itakuwa ni majira ya saa 10 jioni, na mchezo ambao utaonekana kupitia chaneli za ZBC ambazo ndio wanayo haki ya kuweza kuzirusha michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So far Manara amezungumzia tempa na kusema kwamba Wasudan wengi, media nyingi za pale nchini Sudan zimekuwa zinaweka nguvu kubwa katika klabu ya soka ya Al Mereikh kuhakikisha wanaweza kupata matokeo katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kupoteza kwa Al Mereikh katika mchezo wa kesho kuna kutafanya nafasi yao katika kundi kuwa finyu ya kuweza kusonga mbele. Kama inavyokumbuka, Al Mereikh walipoteza mchezo wao wa kwanza mbele ya Al Ahly kwa idadi ya mabao 3, wakaja wakapoteza mbele ya AS Vita kwa idadi ya mabao 4-1. Kwa hiyo kwenye goal difference wana negative 6. Kwa hiyo kesho wakiruhusu kupoteza kwa idadi yoyote ya mabao, basi wanafanya nafasi yao ya kusonga mbele iwe finyu ama isiwezekane kabisa, kwa sababu kutokana na aina ya kundi, Simba akishinda kesho atafikisha alama 9, yeye njia yake ya kwenda katika hatua ya robo finali itakuwa imesafishika na imetakata kabisa. Hamna mtu ambaye atashindwa ama atamzuia Simba kwenda hatua ya robo finali endapo atashinda mchezo wa kesho dhidi ya Al Mereikh. Kwa hivyo basi endapo atashinda kesho, njia yake itasafishika, lakini njia itachafuka kwa upande wa Al Mereikh ambaye atashindwa kusonga mbele na atakuwa pengine anapambana tu ili asiweze kuburuza mkia katika kundi, lakini vyovyote itakavyokuwa hataweza kucheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo media zinaweka nguvu nyingi kwa Al Mereikh, zinawapa pressure kubwa na wao wasije wakapoteza mchezo wa tatu mfululizo katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu ambacho Manara amekizungumza kwamba ni kitu kinaleta ugumu kuelekea katika mchezo huo, japo sio kinawapa uoga ama kinawafanya Simba waogope kucheza dhidi ya Al Mereikh, kinawapa tu kinafanya mchezo uweze kuwa mgumu na kinamfanya mwalimu Didi Gomes da Rosa aweze kuplan, kuweza kuja na game plan ambayo itaweza kuwapa matokeo katika mchezo huo dhidi ya Wasudan Al Mereikh. So far pia kumekuwa na taarifa ambazo zinavuja kwamba Al Mereikh wana kikosi ambacho ni dhaifu kidogo kutokana na kukumbwa na janga la COVID-19. Kuna wachezaji wake inasemekana zaidi ya watano ambao wamekutwa na janga hilo la COVID-19, na tuliweza kuona hata kikosi chao ambacho kiliumana na AS Vita kilikuwa na substitution kama tatu hivi ama nne tu kutokana na benchi lao lile wachezaji wa akiba wengi kukutwa na COVID-19. Kwa hiyo inasemekana bado wale wachezaji Hawaja recover na ni kitu ambacho kinawapa changamoto sana Al Mereikh kuelekea katika michezo hii. Ndio maana watu wengi wanajiuliza Al Mereikh anapotezaje mabao 4 nyumbani kwake mbele ya AS Vita ambayo ilipoteza nyumbani mbele ya Simba. Ni changamoto hizo ambazo walikutana nazo, mpira unadunda, lakini pia kikosi chao kilikutwa na nyota hao wengi ambao wamekutwa na COVID-19. So far hizi ndizo taarifa ambazo zina trend kwa muda na wakati kama huu, na mimi nimeona nikusogezee na wewe unipe predicted lineup yako, unahisi ni nyota gani na gani aweze kuanza katika kikosi cha Simba ambacho kitaumana na Al Mereikh katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.